Ahadi ambayo niliahidi kwako ya kuwa nitakusogezea kila update ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila hengo ya dunia. Jina langu naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi ili usipitwe na uhondo wa vipindi vingi vizuri ambavyo vinaruka kupitia kwenye online TV yetu. TV inajulikana kama Icon TV. So kazi yako ni kubonyeza hiko kitufe hapo chini ambacho kinye ufito mwekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hiko kitufe chochote ambacho kitakuwa kiki happen, basi wewe utakuwa wa kwanza kukufikia. Na leo nakusogezea alichokizungumza afisa habari wa chama cha wananchi CUF ambaye ni Mheshimiwa Abduli Kambaya. Kama tunavyofahamu, chama cha wananchi CUF sasa hivi kimeingia kwenye mgogoro mzito sana, na tayari chama hiki kimegawanyika kwenye pande mbili. Upande wa kwanza ni upande ambao unamsapoti mwenyekiti ambaye anafahamika au anatambulika na msajili wa vyama kwa ujumla ambaye ni Profesa Ibrahim Lipumba, lakini upande wa pili ni upande ambao unaongozwa na katibu mkuu ambaye ni Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo upande wa Maalim Seif Sharif Hamad tarehe 22 ya mwezi wa 4 majira ya saa 12 walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari huko Mabibo katika hoteli ya Vina Hoteli. Kwa hiyo siku hiyo waliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuweza kujeruhi baadhi ya watu pamoja na waandishi pia wa habari. Kwa hiyo Abduli Kambaya siku ya leo hana machache ya kuzungumza. Kwa hiyo Abduli Kambaya huyu hapa, twende tumsikilize, lakini usisahau pia kutoa maoni yako chini.
Na wiki tatu zilizopita mlimuona, mlimsikia na mlimsoma Meya wa Manispaa ya Ubungo Boniface Jacob akithibitishia ulimwengu kwamba iwapo ataombwa msaada na kundi la Seif Sharif Hamad na Julius Mtatiro, yeye atakuwa tayari kulisaidia kundi hilo kwa sababu ndio analolifahamu, ndio washirika wao katika Ukawa, na yuko tayari kutumia milioni 100 mpaka bilioni 1 kuhakikisha wanawasaidia kuja kumtoa Profesa Lipumba katika ofisi za CUF hapa Buguruni. Siku tatu baada ya kauli hiyo, tuliwaita wanahabari hapa, tukaeleza masikitiko yetu na tukatoa tahadhari kwamba hatutakubali kuona meya wa manispaa ya Ubungo na Chadema kwa ujumla wake wanaingilia mgogoro wa chama cha wananchi CUF. Tulipotoa kauli hiyo, siku iliyofuata mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni ya chama chetu, na tunakiri ni mwenyekiti mpaka hivi sasa, sisi hatuna tabia ya kubadilisha maneno, aliitisha kikao. Kwa sisi tulivyofahamu ni kikao cha wanachama, intelligence yetu ilitueleza hivyo, hatukueleza kwamba ni mkutano wa waandishi wa habari. Na sisi tuliahidi na tulitoa tamko kwamba tutafuatilia nyenendo zote za wenzetu wanaokaa kujipanga kuhakikisha wanakuja kufanya uharibifu na kumwondosha Profesa Lipumba hapa ofisini na viongozi halali waliochaguliwa na mkutano mkuu uliofanyika mwaka 2014. Kwa hivyo vijana wetu walikuwa kwenye doria tangu siku tuliyotoa tamko hapa kwamba tutakuwa tunafuatilia nyenendo za wenzetu. Siku ambapo kikao kinafanyika Vina Hoteli, vijana wetu pia walikuwa kwenye doria. Kwa wale waandishi ambao walitaka kubalance story siku ile, walitupigia na wengine walikuja, na waliokuja ni Azam TV na gazeti la Habari Leo. Tulipozungumza na Azam TV tulikiri na tunaendelea kukiri, hatuna sababu ya kukataa kwamba tulituma vijana wetu walikwenda doria. Walipofika Vina Hoteli, na hiki chama ni kikubwa na kina wanachama wengi ndugu zangu, sisi tuliokuwepo hapa ni wawakilishi tu. Yanayofanyika mitaani, kwenye makata, kwenye matawi, mawilayani, taarifa tunapewa na wanachama wenyewe kwamba hapa pana kikao kinafanyika, mnakifahamu? Sisi tukasema hatufahamu, tukatuma vijana wetu wakaenda hapo. Kabla hawajafanikiwa kuingia ndani, wakaanza kupigiwa kelele za wizi, majambazi. Na kwa kuwa Juma Mkumbi kwa kumtumia mtu anaitwa Seif Sudi, nitamueleza vizuri baadaye, na mtu anaitwa Mohamed Mgomvi, waliandaa vijana wako karibu pale, wanaitwa vijana wa Nakos. Ni kikundi kinachofanya mazoezi sana. Kikundi hiki kiliwahi kutumiwa wakati wa uhai wake marehemu Didas Masabura, ndio alikuwa walinzi wake. Hata Mheshimiwa Charles Kaenja, wengine si kama mtakuwa mnamkumbuka, alikuwa ndio kikundi anachokitumia sana katika masuala ya ulinzi. Sisi msimamo wetu, kikao hiki kilikuwa kikao haramu, na hatubadilishi maneno kwamba vijana walioshambuliwa na wanaoitwa wananchi Kwamba hawakuwa wanatokana na CUF, ni vijana walinzi wetu wa chama cha wananchi CUF walikwenda wakipeperusha bendera za CUF kwenye magari. Kwa hivyo vyombo vingine vinavyoandika kwamba majambazi yasiyofahamika, mtu asiyofahamika anakwenda na gari ina bendera ya chama cha wananchi CUF, ye mwenyewe ana bendera ya chama cha wananchi CUF, anakuwa jambazi afahamiki. Na vyombo vingine vikaenda mbali sana vikaandika bastola ya Nape yaibukia mkutano wa CUF.